Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Baada ya kifo cha Grayson Kanyenye kilichotokea tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024 na kuzikwa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwenye makaburi ya Kilimo Kwanza. Sasa mama mzazi wa Grayson Kanyenye ametuma salamu za shukrani kwa mara ya kwanza. Amesema familia ya Zaituni Shabani Jojo Ladies Point tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa, majirani, marafiki, wafanyakazi na taasisi mbalimbali kwa kujitoa kwa hali na mali katika wakati mgumu wa msiba wa mtoto wetu mpendwa Grayson Kanyenye aliyefariki tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024 maeneo ya Ilazo na kuzikwa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwenye makaburi ya Kilimo Kwanza Kisasa. Kiukweli tumefarijika sana kwa salamu mbalimbali za pole na rambirambi. Kwa heshima na taadhima nyingi, tunapenda kutoa shukrani za jumla kwa wote mliotuunga mkono. Mmetufariji sana, mmekesha nasi, mmeshinda nasi, nyote mmekuwa kimbilio salama kwetu wakati wa kipindi hiki kigumu. Mmetuonesha upendo usiokuwa na mipaka. Hatuna cha kuwalipa sawa na mchango wenu mkubwa mkubwa mliotoa kwenye kufanikisha mazishi ya mtoto wetu mpendwa Grayson Kanyenye. Mungu awabariki sana. Mimi Zaituni Shabani Jojo Ladies Point na familia yangu tunasema asante. Hivi ndivyo ambavyo mama mzazi wa marehemu Grayson Kanyenye alivyoweza kutoa salamu za shukrani.